Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nikukaribishe rafiki yangu kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo tunaenda kuangalia ndoto sita ni shambulio linalohitaji maombi ya dharura. Ndoto hizi zinahitaji maombi ya dharura. Ndoto hizi sita, narudia tena, zinahitaji maombi ya dharura. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Sasa haya yanahitaji maombi ya dharura. Ndoto ya kwanza, unaota upo mahututi hospitali. Kuota upo hospitali na upo mahututi ni ishara ya kukosa nguvu, ishara ya kukosa amani, ishara ya magonjwa, ishara ya kukosa furaha, ishara ya ndoa yako kuwa kwenye hali mbaya, biashara yako, kazi yako, huduma yako. Na maana Mungu anataka uchukue umakini, lakini pia uanze kutengeneza maisha yako na kubadili maisha yasiyopendeza na kuanza kuishi maisha masafi. Lakini ndoto ya pili, unaota unafanyiwa operation. Kufanyiwa operation ni ishara ya hali ya mahututi, kukosa afya kiroho na kimwili, kukosa mwelekeo, lakini pia kuharibika kwenye mahusiano, ndoa, kazi, biashara au hata maono yako. Kwa hiyo jitenge na operation kiroho kwa jina la Yesu. Lakini tatu, unapoota umechomwa na kitu chenye sumu. Sumu ni ishara ya mauaji, sumu ni ishara ya roho chafu, sumu ni ishara ya shetani. Yohana 10:10 anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa Mungu anakuwa anakuonesha ili roho wa Bwana akakuokoe na kutia nuru. Lakini ndoto ya nne, unashangaa unaota unang'atwa na nyoka. Nyoka alitumika kwa Adamu kuwadanganya ili kuwaondoa kwenye Eden. Kwa unapoota nyoka na kung'ata, ina maana ni kuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kuondoa kwenye baraka za Mungu na kukuunganisha na roho chafu. Lakini ndoto ya tano, unapoota unatekwa na unatokwa na damu nyingi. Kutokwa na damu nyingi ni ishara ya kupoteza amani, uhai. Damu ni uhai. Unapopoteza damu unapoteza uhai, unapoteza na maisha. Ni ishara ya roho ya kifo, mauti kukuandama. Kataa kila roho zozote za giza kwa jina la Bwana wa majeshi. Lakini ndoto ya tano, unapoota umepata ajali mbaya, ni ishara ya kupoteza focus, mwelekeo, thamani na baraka za Mungu. Kataa kila roho yoyote inayokuletea giza na kukuletea uharibifu kwenye kazi, biashara, huduma na chochote unachokifanya. Lakini ndoto ya sita ni unapoota umekufa. Kuota umekufa ina maana Mungu anakuonesha kuna vitu kwenye maisha yako lazima uvifishe. Kuna roho chafu kwenye mawazo machafu, kwenye hisia chafu, na kuna chochote kichafu kinachoendelea kwenye maisha yako yafaa kife haraka. Kwa hiyo Mungu anahitaji utengeneze maisha yako, roho chafu zianguke na giza lijitenge. Mimi naitwa Apostle. Unapoota hivi usiache kuchukua hatua. Mahali mengi na ndoto nyingi na kuelekeza jinsi ya kufanya. Kwa hiyo hapa usiache kumshukuru Mungu, usiache kuomba rehema, usiache kumwambia na kuacha kusamehe wengine. Wasamehe, lakini kuwaombea baraka na kumwambia Roho ya Mungu Bwana wetu Yesu akusaidia, kuepusha, kuokoe na kukukomboa maisha yako. Usikubali kuteseka na kuumia, na wakati Bwana Yesu amekuja na alikufa msalabani kwa ajili yako. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.